Wiki hii katika Kabumbu.
Unajua kwamba uwanja huu una uwezo wa kuchukua watu 7,000. Ukatengeneza tiketi zako 6,000.
Wana sababu za msingi na kutumia ule uwanja.
Yaani ukizungumzia swala la usalama, usalama ndio waga priority ya kila kitu.
Uwanja ule unazungukwa na watu wangapi ambao hawana tiketi, wako nje?
Sasa watu 40,000 kama watakwenda katika uwanja wa Chamanzi wakaingia 10,000, hawa wengine mnawafanyaje?
Tatizo ni mashabiki kujaa, tatizo ni mashabiki wa Simba na au mashabiki wa Simba na Yanga ni wakorofi.
Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Muda mwafaka tukikaa hapa kwa nguvu kubwa kabisa ya Vodacom ambao wana internet yenye kasi zaidi kuliko mitandao mingine yoyote ile. Clifford Mario Ndimbo katika Kabumbu Show nikiwa na Ali Maete mbele na Ibrahim Masud Maestro.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Internet inasumbua. Yes! Bado
mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Interneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Leo mezani kama kawaida kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tunaangazia ombi ama taarifa ya Azam FC waliopo katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kusema kwamba wao katika msimu huu mechi zao za nyumbani za Simba na Yanga ambazo walikuwa wakichezea kwenye uwanja wa Taifa, sasa wanataka kuchezea kwenye uwanja wao wa nyumbani kule Azam Complex. Ombi ambalo hata hivyo bado halijapokelewa kwa mikono miwili na TFF. Hili ndio jambo kubwa ambalo tunalitazama katika siku ya leo.
Unajua Clifford, ni kweli kwa sababu wana haki ya msingi. Ligi mbalimbali duniani zilivyoanzishwa na kuweka utaratibu wa kuwa na mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini, ilikuwa ni kufanya mazingira yawe ya ushindani sawa, kwa sababu kucheza katika uwanja wa away kuna mazingira tofauti na kucheza katika uwanja wako wa nyumbani kuna mazingira tofauti, na ndio sababu ukienda kwa mfano katika ligi kubwa kubwa barani Ulaya au hata Marekani na sehemu nyingine, huwa hadi kuna allocation ya tickets kwamba unapokuwa unacheza katika uwanja wa away labda watu washabiki wako watapewa asilimia labda 20 au asilimia 25 wa tickets, na unapocheza katika uwanja wa nyumbani washabiki wako wanapewa asilimia mpaka 70 au 80 ya tickets, kwamba wale wageni wanapewa asilimia chache ili uweze kuenjoy faida ya kutumia uwanja wa nyumbani. Sasa hiyo ndo mantiki hasa kucheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa Azam walichoomba ni kitu sahihi, kwa sababu kwa miaka mingi timu nyingi za Dar es Salaam tangia wakati wa Nyota Nyekundu kwamba zimekuwa zikicheza na Yanga, zimekuwa zikitumia uwanja wa Taifa sambamba na Yanga na Simba, lakini katika uhalisia ukiangalia mechi ya away, I mean mechi ya nyumbani ambayo Azam wanacheza na Yanga, it's obvious ni kama vile Yanga wako nyumbani, na ukiangalia mechi ya away, I mean ya nyumbani ambayo Azam wanacheza na Simba katika uwanja wa Taifa, it's obvious ni sawa na Simba wako nyumbani. Hali kadhalika kwa JKT Ruvu, hali kadhalika kwa Ruvu Shooting, hali kadhalika kwa ilivyokuwa Ashanti au African Lyon wakiwa wanacheza na Yanga pale katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo it's obvious hawaenjoy ile hali halisi ya kuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kwa Azam, hasa ukizingatia kwamba miaka mitatu sasa ule uwanja wao wa Chamanzi ulisharuhusiwa na CAF kupewa leseni ya kushiriki katika michuano ya kimataifa, hata mechi za Confederations Cup wamekuwa wakicheza kule kwao. Kwa hiyo kwa hili ombi ambalo wamepeleka TFF, ni kweli TFF wanatakiwa waangalie, ingawa swala la usalama of course ni kitu ambacho ni kitu cha msingi ukiangalia, lakini lazima waangalie utaratibu ambao utatumika ili kuweza kufanikisha hiyo azma ya wao kutumia katika uwanja wao nyumbani, kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Azam FC wananungunika kwamba uwanja wa nyumbani hautumii kwa mechi za Simba na Yanga, sasa wanataka rasmi mwanzo kutumia.
Kwani Simba na Yanga uwanja wao nyumbani upi?
Uwanja wa Taifa.
Hapana, huu si uwanja wa Taifa, sio nyumbani wa Simba na Yanga.
Maana ya uwanja wa nyumbani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba TFF wanasema ule ambao wewe utaupeleka kusema kwamba huu ndio utachezewa mechi zangu za nyumbani,
Za nyumbani.
Na ndio maana nasema bado,
si kwa maana ya umiliki wa uwanja.
ndio hata mimi bado nasisitiza kwamba uwanja wa Taifa ni uwanja wa serikali, si uwanja wa Simba au uwanja wa Yanga. Isipokuwa Yanga na Simba wanatumia kama, nimeshasema kama wanatumia kama uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wale wote wanakwenda pale watakuwa ni wageni bado, isipokuwa watumia uwanja wa Taifa. Hiyo ni moja. Lakini second, najiuliza swali. Mtibwa watumia uwanja wa Manungu, umeidhinishwa kutumika kwa michuano ya ligi. Lakini hamna mechi ya Simba na Mtibwa ambayo inafanyika kwenye uwanja wa Manungu. Na kuna sababu za msingi kabisa kwamba hamna mechi ya Simba na Mtibwa ikachezwa Manungu. Nani Ruvu Shooting na JKT uwanja wao ni Mabatini, umepitishwa kwa ajili ya kutumiwa kwa ajili ya ligi, lakini hautumiki kwa ajili ya mechi za Simba na JKT Ruvu au Yanga na JKT Ruvu au Yanga na Ruvu Shooting Stars, because mazingira ule uwanja, capacity ya uwanja pamoja na mashabiki ambao hutumiki huenda kuingia katika zile mechi bado haukidhi vile viwango.
Ruvu Shooting Mabatini.
Simba na Yanga zimekuwa zikicheza kwa mfano katika Simba na Yanga imewahi kucheza Sokoine Mbeya, Simba na Yanga imewahi kucheza Dodoma Jamhuri, Simba na Yanga imewahi kucheza Mwanza, Simba na Yanga imewahi kucheza Arusha, Simba na Yanga imewahi kucheza Jamhuri Morogoro.
Dodoma. Mwanza. Arusha.
Hivi ni viwanja ambavyo vina uwezo wa kuweza kupata kustahimili kuwa na watazamaji zaidi ya 12,000 mpaka 15,000, sio 12, 15 mpaka 20,000 wanaweza kufika katika viwanja hivi.
Mpaka elfu.
Different na uwanja wa Azam ambao unaweza kutimiza watu wasiopungua 5,000 mpaka 7,000, 5,000 mpaka 7,000. Kutoka huko nyuma in terms of security ambayo iko hapo, mimi moja kwa moja nitakuwa upande wa Tanzania Football Federation kwa sababu zao za msingi ambazo naona vile ule uwanja ni mzuri sana in terms of kuchezea pitch na kila kitu, na kama utakuwa una limit ya hiyo capacity ya hao ambao wanatakiwa kuingia ndani kwenye mechi kama mechi zozote ambazo zitakuwa zinahusu Azam, inawezekana ikawa fair. Lakini what if mechi ya Yanga na Azam ambayo ina uwezo wa kuingiza watazamaji wasiopungua 40,000, watazamaji wasiopungua 30,000 kwenda mbele, unaona na mpaka 60,000 inategemea na promotion wakati moja, wakati gani, pili promotion ya mechi in terms of biashara.
Au tarehe 60,000 inategemea na wakati wa nani. Na mnakutana wakati gani pia.
Kama inakuwa unapata promotion nzuri, na maana ule uwanja unajaa, si ndio maana yake kwenye mechi kubwa kama Yanga na Azam, Simba na Azam. Na kama nilivyosema, it depend na situation ya hizi timu huko ziko katika situation gani.
Yaani zinakutana wakati gani?
Nafikiri unafahamu. Angalia finali kwa mfano ya ilikuwa ni nusu finali Young Africans na Azam kwenye Kagame kama sikosei.
Kwenye Kagame. Yeah.
Angalia jinsi watu umati uliotokeza. Kwa hiyo kwenye umati wa namna ile huwezi kutengeneza mazingira ya kusema kwamba huwa hata watu wanaweza kutumia uwanja wa Azam. Wana sababu za msingi na kutumia ule uwanja.
Na nafikiri pia na changamoto ni kweli kwamba Azam nawe pia ni timu kubwa.
But leo akisema hivyo no. Umenielewa?
Kwa hiyo
Jiulize swali sasa hivi Azam na Simba ni mechi kubwa. Azam na Yanga ni mechi kubwa.
Lakini vipi kuhusiana na utaratibu, kwamba kama unafuata utaratibu, kwa mfano unajua kwamba uwanja huu una uwezo wa kuchukua watu 7,000, ukatengeneza tiketi zako 6,000 peke yake, manake nini ambacho kinatokea hapo?
sasa jukumu kwa sababu za kiusalama ni sababu ya msingi. Yaani when it comes to swala la usalama, yaani ukizungumzia swala la usalama, usalama ndio waga priority ya kila kitu. Yaani hata taifa, kitu cha kwanza, yani Tanzania, kitu cha kwanza ni usalama wa raia wake. Vitu vingine vinafuata.
Sio Tanzania. Forget about Tanzania, sema wane mamlaka za mpira wa dunia na wa Afrika.
Kwa hiyo chochote kile kwanza ni usalama, vitu vingine vinafuata.
Naomba mnielimishe kidogo. Uwanja wa Azam, namaanisha Azam Complex, kiusalama hauko sawa.
Azam Complex Chamanzi. Sio swala la usalama hiyo. Yaani usalama maana yake kwamba mfano ni kama ile mechi ambayo ilitolewa watu waingie bure, hii mechi ya Yanga ambayo watu waliruhusiwa watoke bure, zaidi ya mara mbili wale waliokuwepo uwanjani wako nje ya uwanja. Sasa ndio na imagine hali kama hiyo itokee katika uwanja wa Chamanzi kwamba uwanja tayari umejaa, Yanga wanacheza na Azam au Simba na Azam, alafu tayari saa 7 watu wamejaa 10,000, lakini walioko nje ni watu mara 5 ya wale watu walioko ndani. Sasa
Lakini mechi ya Yanga ilikuwa ni mechi ya bure, manake mtu yoyote anaweza akaenda.
Clifford,
Lakini mechi subiri kidogo, mechi ambayo Azam atacheza na Simba au na Yanga, manake tiketi zipo, unaendaje wakati huna tiketi?
Titi, uwanja mkuu wa taifa Dar es Salaam. Uwanja ushajaa pale na tiketi ziko pale.
Uwanja ule unazungukwa na watu wangapi ambao hawana tiketi wako nje? Uwanja ule mkuu wa taifa.
Ana utamaduni pia wa Tanzania wengi huwa
Uwanja wa taifa. Uwanja ule wa taifa.
Lakini kunakuwa na usalama, si ndio manake?
Ngoja nikwambie, kwenye mazingira ya uwanja wa Azam. Mimi sina shida.
Nini kinashindikana? Nini kinashindikana?
Sasa mimi nazungumzia ile uwezo hata kama kutoka kuna tiketi 6,000 peke yake.
Ndio.
Tiketi 6,000 kwenye mechi ya Yanga na Young Africans na Azam, hata kama zitanuka shilingi 50,000.
Ndio.
Na tiketi za uwanja wa taifa ambazo achilia mbali 60,000, 30,000. Watazamaji kwa mfano wangapi wanataka kwenda kuangalia mechi ya Young Africans na Young Africans na Azam. Kwa mtazamo au Simba na Azam.
Au Simba na
Mtazamo wa kwanza huo ni huo. Moja na moja na moja na
Ushauza tiketi, mtu hawezi kuja uwanjani bila tiketi. Tutarudi hapo. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Tuko pamoja na Vodacom ambao wanatuwezesha kuendelea kuperuzi tu katika mitandao pamoja na maeneo mengine ya kutumia internet.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua. Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Bado tuko hewani. Sasa ni wakati mzuri kwa kutumia internet yenye kasi zaidi ya 4G kutoka kwao Vodacom. Tunaingia kwenye mitandao ya kijamii, tunaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambako Amur Kidiru anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, waache waende Chamanzi, kama za kimataifa zinaenda iweje hizi zishindikane? Yote sababu ya maslahi binafsi.
Unajua ni kweli, unajua ndio maana kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba ni kweli wana haki, lakini swala la idadi ya, kwa sababu yani lazima uangalie kwa kawaida mechi kubwa zile ambazo Azam huwa anacheza katika uwanja wa Taifa, akiwa anacheza na Simba, akiwa anacheza na Yanga, watu wangapi huwa wanaingia? Approximately watu sio chini ya 40,000 ambao huwa wanaingia katika mechi za Azam na Yanga, Azam na Simba. Sasa watu 40,000 kama watakwenda katika uwanja wa Chamanzi wakaingia 10,000, hawa wengine mnawafanyaje? Hiyo ndo hali ambayo inahusisha swala la usalama kwamba hawa watafanywaje.
Kuna TV rights siku hizi.
Sasa watu wengi wanakwenda kuangalia atmosphere kwa sababu katika uwanjani ile atmosphere ya uwanjani ni tofauti na atmosphere kwenye TV. Wengine huwa wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuangalia atmosphere ya nje ya uwanja.
Ujumbe mwingine ambao unaendelea kuingia hapa, Hashiru Garu anasema gharama walizojengea uwanja zitarudije kama mechi hazikupigwa hapo, wasiwabanie.
Mimi nafikiri ule uwanja ambao unatengenezwa sasa hivi wa Azam. Ule uwanja wa Azam ambao unatengenezwa kule ule pembeni ule uwanja ambao nafikiri una capacity ule uwanja nafikiri unaweza kuwa ndo suluhisho la Azam.
Pembeni. Ambao nafikiri utakuwa na capacity kubwa.
Sidhani kwenye uwanja huu sasa hivi. Income ya football ya Tanzania yote iko depend, yani 75% depend on gate collection.
Gate collection.
Hata ufanye kwenye club zote pia.
Mike Busungu anasema kama mnataka watu wafe humo Chamanzi, ruhusuni wakacheze huko, halafu muanze kutafuta visingizio, huo uwanja hauna hadhi ya mechi kama hizo. Mluguru Koba anasema hao TFF nao ni jipu, kama timu zingine zimeruhusiwa kuchezea uwanja huo, hizo Simba na Yanga kwani ziko kwenye ligi ipi hadi ziukatae wakati uwanja umekidhi vigezo vyote na mpaka mechi zao za kimataifa pia wanautumia kama uwanja wa nyumbani. Ibrahim Chuma anasema tatizo ni uwezo wa kuhimili washabiki wa Simba na Yanga kama uwanja huo na hicho kigezo, ila nafikiri halina tatizo. Kabla hatujaenda
Kabla hujaenda mbali Clifford. Unajua watu wengi wanajaribu kutazama kwa mtazamo wa karibu sana. Azam na El Merreikh, ule uwanja unapata watazamaji wa kawaida kabisa ambao wanakuwa wamefichwa.
Watu 5,000, 5,000 watu 6,000.
Azam na El Merreikh si timu kubwa. Azam labda ni Bidvest. Azam let's say na Esperance.
Esperance.
Esperance, APR ya Rwanda.
Unasio unanielewa, nafikiri APR. Ya jaribu kuangalia ule uwanja. Let's say
Hivi hakuna uwezekano wa kwamba Azam pengine imefika kwenye hatua kubwa kwenye mashindano yale ya Afrika, alafu ikawa inacheza na Esperance? Hakuna uwezekano wa kwamba mashabiki wakawa wengi, Kafu hawajatazama hicho kitu mpaka wakasema tumieni uwanja?
Kwanza Kafu hawazungumzi na club.
Na club wanazungumza na TFF.
Kafu wanazungumza na Tanzania Football Federation.
The same to, usione hivyo ukafikiria, angalia kilicho
Ndio nauliza kwamba hawakuchungulia hilo kwamba tunaruhusu uwanja huu, lakini inawezekana wakafika mbali kwenye mashindano, ikawa ni mechi kubwa, ikajaza mashabiki wengi, uwanja huu hauna uwezo wa kuhimili.
I don't think kama nani watu hawajui.
Sasa itategemea na TFF kwa sababu wao wanapata recommendation kutoka TFF. Wao of course walikuja kama kipindi kile walikuja kukagua zile facilities za ndani, kwamba kuna wakati mara ya kwanza kabisa walivyoomba, kama nakumbuka wakati Azam anashiriki mara ya kwanza michuano ya kimataifa, kwamba kunatakiwa kuwa na facilities za internet ili yule match official, match commissioner akimaliza tu mechi anatakiwa kutuma ripoti CAF muda ule within 24 hours. Kwa hiyo lazima kuwe na internet facility. Kwa hiyo wakati ule walikuwa hawana, wakaweka. Na masuala ya vile vyumba vile vya wachezaji na waamuzi kuwa na huduma hizo ambazo zinatakiwa za CAF pamoja na FIFA wakawa nazo. Kwa hiyo hizi stands of course zinategemea sana recommendation ya mtu wa TFF ambaye ndo ana recommend kwamba kwa swala la usalama la washabiki wao ndo wanasimamia na wao ndo wanaishauri CAF. Kwa hiyo CAF wakishaangalia zile facilities kama wao wana meet vile vigezo vyao basi wanaruhusu, lakini kwa idadi ya watu kama inakuwa mechi kubwa, it's obvious CAF watategemea recommendation ya TFF ambaye kuna afisa usalama ambaye ni askari.
Kuna swali nitarudi nalo, lakini kwa sasa ngoja kwanza tuelekee mtaani ambako tutazame mashabiki wadau na wanasemaje.
Unajua ninavyofahamu mimi, japokuwa sijui sana, ila nahisi ninavyojua uwanja wa Azam unachukua kama watu 7,000 ninavyoelewa mimi. Hilo swala la kusema kwa TFF wanasema si ulinzi si mdogo, si uwanja hauna kiwango, kama ni kitu kama hicho nilichosikia wanadai kwa kiwanja hakuna viwango, ila mimi na voice lengo sio kiwango, ila TFF wenyewe wanajua akienda kucheza kule Simba na Yanga Azam kule, wanajua kuna vitu fulani ambao watavikosa. Ina maana mambo yote ya mapato ya uwanja watasimamia Chamanzi wenyewe Azam. Kwa hiyo maana TFF wao watagaiwa fungu, na wao kugaiwa hawajazoea, washazoea kugawa. Kwa hiyo mimi ninachokiona ndio sababu kubwa mojawapo ya kwanza.
Naona kama TFF wako sahihi. Mimi nafikiri yani sababu kubwa yani nafikiria kwamba pale Chamanzi, yani Chamanzi ni ndogo, haiwezi kubeba watu. Watajaa mpaka watafurika. Uwanja mdogo. Yani naamini hata kwa mechi moja kusema wajaribu, yani ule uwanja yani wenyewe utaharibika. Kwa sababu watengeneza uwanja wao mwingine ule. Ngoja wamalize ule afu tuone sasa kama inaweza kawa sababu.
Hili swala mimi na waunga TFF kutokana na ule uwanja wa Chamanzi unakizi vigezo, lakini sio kwa mechi zile kubwa. Ukizingatia swala la ulinzi ni dogo, na mechi hizi watu wanajitokeza sana kuja kwenda kushangilia timu zao kutokana na ligi sasa hivi imekuwa ya ushindani. Mimi ninachoshauri kitu kimoja. Azam cha msingi wao wanamalizia ule uwanja wao mkubwa kama wanavyodai. Watu wataingia watajaa, lakini wanavyosema kwamba wapeleke mechi kule za Chamanzi za Simba na Yanga, Simba na Yanga wacheze Chamanzi, watakuwa wanakosea.
Azam wana haki ya kuchezea katika uwanja wao nyumbani kama timu yani, kwa sababu ina uwanja wao. Ukiangalia na Simba na Yanga, labda wenyewe wanaangalia zaidi maslahi. Wakichezea uwanja wa Chamanzi, labda maslahi yanaweza kuwa ni machache.
Mimi nafikiri wangepewa uhuru tu wakachezea kuna uwanja wao, au sio bwana, kwa sababu uwanja wanao. Ya hivyo tu.
Wao wana uwanja. Hata kama Simba wanajenga uwanja saizi kwa mfano, wanajenga Simba uwanja wao. Wanavyojenga ule uwanja nao wanahitaji nyumbani kwao timu zitoke zije kuchezea pale. Kwa hiyo na wao wameshajenga uwanja. Kwa hiyo mimi nadhani nao timu zitoke huko zije zichezee kwao. Haijalishi iko mbali, haijalishi ukubwa wa uwanja, kwamba tuna uwanja wao waje wachezee. Basi waje wachezee pale. Mechi za nyumbani zote zijechezewe pale nyumbani kwao.
Sio sababu sema eti wakatazie kule sababu uwanja eti hautoshi au sijui sema a, sio kweli. Alafu vile vile wanachosema pale TFF kwamba uwanja hauna vigezo, sio kweli. Uwanja una vigezo. Mechi za kimataifa michezo yapi? Ulinzi ni wa kawaida, ni ule ule. Wanaitumia taifa na kule si ndio ule ule. Sio tatizo.
CAF, chama cha soka Afrika, kinathibitisha kwamba uwanja unakizi. Basi Azam wana haki ya kucheza Chamanzi. So yani TFF wana sababu zao za msingi za kugoma kwamba mechi isichezwe, yani Azam wasitumie uwanja wa Chamanzi, si ndio? Sana sana wanaegemea kwenye mapato tu, hakuna kingine. Alafu uwanja kama umeshathibitishwa, unasema sio swala la ulinzi, sio na usalama utakuwa ni mdogo. Hiyo ni jukumu la kukaa kati ya Azam na TFF, si ndio? Ni Azam na TFF bwana, kuhusu swala la ulinzi mnaliangaliaje? Askari wapo Tanzania, kuna askari wa kutosha. Kikubwa si ulinzi, si askari.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu Mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Mtaani mashabiki wao wametoa mchango wao katika mtindo huo hapo. Swali ambalo nilisema nitarudi nalo, hivi kati ya uwanja wa Kaitaba na uwanja wa Azam, upi ambao unabeba mashabiki wengi zaidi?
Kaitaba na watu wengi.
Watu wangapi?
Kaitaba unafika 12,000.
Kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba Kaitaba ni watu 5,000.
Kaitaba tu.
Nafikiri kuna watu pia wanaosimama ndio wanaongeza idadi ya watu. Idadi ya watu wanaosimama ni wengi upande ule kule.
Kaitaba, uwanja wa Kaitaba, idadi ya watu upande kule.
Wanaosimama tu.
Kwa kusimama. Sasa kwa upi ni uwanja salama zaidi?
Kwa mtazamo huo ni kweli kwamba uwanja wa Azam Complex kwa kulinganisha na uwanja wa Kaitaba, Azam of course utakuwa na nafasi kubwa zaidi kuliko uwanja wa Kaitaba. Isipokuwa sasa ukizungumzia Kagera Sugar inacheza na Simba na Azam inacheza na Simba, mechi kubwa ni Azam against Simba. Kwa hiyo mechi ya Kagera kule ambao wanacheza na Azam hautarajiwi kufika washabiki 25,000 au kufika watu 40,000.
Mbeya City, wakati Mbeya City wamepanda daraja, wamekuja mara ya kwanza kucheza na Azam.
Yeah. Azam Chamanzi.
Uwanja wa Azam ulimezwa na mashabiki wa Mbeya City.
Tatu tatu. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwa washabiki ambao tulikwenda kuangalia mechi ile.
Ulifit na maana.
Yeah.
Ulifit kabisa ina maana hakukuwa na haukuwa lakini usi kuwa na wingi wa washabiki wa Mbeya City.
Ulififiti, lakini mashabiki wengi walikuwa ni wa Mbeya City. Na kuna mashabiki ambao hawakuweza kuingia kwa sababu walikosa nafasi, kwa hiyo wakabaki nje.
Na kuna watu pia walikosa nafasi ya kuingia. Yeah.
Mchezo ulichezwa salama ukamalizika salama.
Wakabakia nje. Yeah.
Lakini Mbeya City.
Hiyo ni Mbeya City.
Mbeya City, lakini mashabiki wamejaa.
Hiyo ni Mbeya City.
Hiyo ni Mbeya City.
Si ndio tunaangalia capacity.
Sababu hujazungumzia hapo unacheza na Simba, unacheza na Yanga.
Tatizo ni mashabiki kujaa, tatizo ni mashabiki wa Simba na au mashabiki wa Simba na Yanga ni wakorofi.
Sio washabiki wa Simba, washabiki wa Simba na Yanga ni wengi kuliko washabiki wa timu nyingine. Yaani hilo ndio jibu sahihi.
Na kumbukumbu, nakupa kumbukumbu. Usione hizi timu kubwa zilivyo za nchi. Timu kubwa za nchi zinabeba kila kitu, yani dhima nzima ya football ya nchi kwenye mamlaka kuu za football ya nchi ya dunia na ya CAF. Mfano mdogo, angalia maafa yaliyotokea kwenye Ghana, Accra Hearts of Oak na Kumasi Asante Kotoko, uwanja mkubwa kabisa watu 60,000, lakini angalia ule uwanja ulivyofurika mpaka pomoni, watu walikufa sana.
Na yeah, Kamati asante kwa sababu.
Mtu wa kwanza, watu wa kwanza kunyoshwa kidole na kupata punishment ya kubwa walikuwa ni FA ya GFA ya Ghana, na ni ndio uwanja ambao una capacity kubwa kabisa yani wa wale.
Accra Sofok, yeah. Federation ya Ghana, GFA. GFF.
Wanachoangalia ni usalama. Kwa tunarudi pale pale kwamba hata uwanja uwe mkubwa vipi, kama huwezi kuweka mipango ya kuweza kuhimili watu wengi, manake hata uwanja wa Taifa hauwezi kutosha. Mechi ambazo zimechezwa za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zilizopita, JKT Ruvu walitoka suluhu na Simba ya bila bila, Kagera Sugar nao wakatoka suluhu ya bila bila na Stand United, Mtibwa Sugar wakaifunga Nanda FC 2-1, Azam FC wakaifunga Majimaji 3-0, Tanzania Prisons wao wakatoka sare ya 1-1 na Ruvu Shooting, wakati Mbao FC wakafungwa goli 1-0 na Mwadui FC. Wakati mechi nyingine Yanga wao wakaifunga African Lyon kwa magoli 3-0, Toto Africans wao wakafungwa goli 1-0 na Mbeya City. Na mechi ambazo zinafuata katika weekend hii, Mbao FC watakuwa nyumbani kucheza na Mbeya City, Kagera Sugar watakuwa nyumbani kucheza na Mwadui FC, Maji Maji FC nao watakuwa nyumbani kualika Mtibwa Sugar, wakati African Lyon wao watasafiri kuwafata maafande wa JKT Ruvu. Na Jumapili Stand United wao watacheza dhidi ya Toto Africans. Mimi nikushukuru sana kwa wakati mzuri ambao tumekuwa pamoja hapa katika Kabumbu Show. Crew yangu nzima ambayo imeweza kushiriki kuweza kukuletea kipindi hiki. Kwa niaba ya wenzangu Alimaya Tembele, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante. Asante kwa Vodacom ambao wana internet yenye kasi zaidi.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Intaneti inasumbua.
Yes!
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Mimi nilisoma shule ya msingi Tabata Jaika. Tabata Jaika pale nikafaulu, nikaenda sekondari Ugombolwa ambayo iko Segerea kule.
Okay.
Wanasemaga Asante Kikwete wenyewe wanaziita.
Kikwete, yes.
Ya Asante Kikwete. Historia yangu kwa ufupi, ilianza katika klabu ya Twiga Tabata. Kwa ligi daraja ya 4 pale. Nimecheza pale kama mwaka miwili hivi, kwa sababu ndio kwa timu yangu ya mtaani.
Yeah.
Baada ya hapo akatokea brother fulani anaitwa Ronaldo Adolf. Alikuwa anacheza JKT Ruvu Star. Ya akatuchukua tuko mimi na Domayo. Atupeleka katika kituo kimoja kinaitwa Twaripo, kama nakifahamu, kwa Taifa kwa pembeni pale, ya chakula watoto pale.
Yes.
Mwaka mmoja hivi, Mungu mkubwa, tukapelekwa JKT Ruvu B, Ruvu B. Mungu akasaidia, performance yetu ilikuwa nzuri, mimi na Frank Domayo tukapandishwa timu kubwa. Timu kubwa pale tukacheza, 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 tukacheza. Mungu Sasumani, Frank Domayo mwenzangu akaitwa timu ya taifa. Kwa bahati mbaya nikaja kupata ajali ya bodaboda, nitoka zangu kambini JKT Ruvu mlala kuwa usiku, hodi zangu nyumbani, kipindi nilikuwa nakaa Tabata, ni mwananchi pale. Nikauguza mwaka mzima. Baada hapo nikapona. Kupona nikaja bidi nianze tena chini. Nikaja timu ya Bajaro iko daraja ya pili kabisa. Nikatoka Bajaro nikasaini Kiluvya. Kiluvya tena nikatoa chini huku nikapeleka mpaka daraja ya kwanza. Baada hapo Mungu akajalia, sababu niko katika piki kidogo, narudi taratibu taratibu, nikasaini Kagera msimu ulioisha huo. Alikuwa hamasa kubwa kwa kweli, alikuwa ni Musa Hassan Mgosi. Kipindi kile si bado mayanki yake, Mgosi alikuwa bado yuko vizuri sana. Nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana, alinivutia kwa kiasi kikubwa sana. Ya mipango yuko mingi sana, mipango yuko mingi sana. Na siwezi kusema kwa sasa hivi niko na mipango gani, sababu ndio wakati wa usajili huu, timu ziko nyingi. Itapokuwa tayari nitawafahamisha. Changamoto ziko nyingi sana. Hakuna unasema kwenye hakuna kazi iliyokosa changamoto. Changamoto ziko nyingi sana sana, hasa kwa kazi yetu sisi hapa. Kama kuna kuumia kama hivyo, nipoteza direction mwaka mzima nikaa nyumbani. Kwa maana ukianza unaanza tena moja, hautakuwa tena pale pale, tuanza taratibu taratibu. Ni moja ya changamoto ziko nyingi sana. Nyingine binadamu tuko tofauti tofauti sana. Binadamu tuko tofauti tofauti sana. Kuna mwingine anakupenda, kuna mwingine atakuchukia. Matarajio yangu mimi naangalia sana mbali. Huwa ni mtafutaji. Kuna kipindi nilikuwepo Kongo, mimi mwenyewe nimeenda Kongo kutafuta timu. Kwa ina maana matarajio ya kucheza nje. Ya jambo gumu kiukweli nilivyopata ajali. Kwa kitendo cha kupata ajali na pikipiki tu, nikapoteza timing yangu yote mimi. Nikakaa mwaka mzima. Jambo ambalo linaweza kunifurahisha kutoa timu ya taifa ya vijana, sababu niko na hamu sana. Niko mazoezini pale, watu wana, hey, Haji bwana Charles Kilinda ananiambia pambana, utaitwa, ananipa moyo. Na kweli nikapambana, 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 mwisho wa siku nakuja kusikia jina lako linatajwa miongoni mwa watu 25. Nilifurahi sana sana sana, nilifurahi sana hadi mtaani, nyumbani pale.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.